Naamua kuachia.
Mm.
Nilipotamka hilo, akawaeleza, ilifanyika sherehe kubwa sana.
Ulifanya sherehe.
Waliondoka akafanya sherehe kubwa. Unaona, akafanya sherehe kubwa.
Ehe. Mm.
Wamefanya hiyo sherehe wakafurahi sana. Lakini wengine wakalia pia.
Okay.
Wengine wakalia. Baada ya kurudi kutoka kule, nilikuta kanisa limeshagawanyika.
Mm.
Wapo upande ule, lakini pia wako upande wangu. Naona. Sasa nimefanyiwa hivyo, amerudishwa yule kiongozi
Ah, okay.
aliyeharibu na akafukuzwa. Huyo ndio amerudishwa kwenye kiti.
Okay.
Nikaanza kupeleleza, nikaja kujua nini kimetendeka. Wale wachawi waliokuwa wananipiga wameungana na yule baba, kwa sababu alirudi kuililia ile kazi, arudi madarakani, akaanza kwenda kwa waganga kutafuta madawa ya kunitoa mimi na kuwageuza mioyo kanisa ili wanichukie bila kosa lolote.
Mm. Mm. Okay.
Naona. Basi niliporudi nikakuta kundi lingine liko kwangu. Nikawaza nishtaki, lakini moyoni sema hapana. Mungu ana sababu zake za mimi kunitoa hapa. Maana sijakosa kosa lolote, hata jamii najua. Maana yake hapo nikuta watu wamekasirika mpaka na jamii. Kasirika, watu hawana akili kabisa. Wanamtoa mtu mzuri, wanarudisha mtu mbovu. Wana maana gani? Yaani wamekasirika watu, kila mmoja anasema kwake. Lakini nikafika nikatulia. Watu nilipofika tu nimefika, watu wakanifuata. Nikasema, mchungaji, sisi tuko upande wako. Na kwa sababu tuko upande wako, kituacha tuacha, lakini sisi tuko upande wako.
Mm.
Kasema sasa hapa tunafanyaje?
Mm.
Nikawaza, ikabidi tu kuanzisha ibada. Kuanzisha ibada pale nyumbani kwangu. Kasimika miti mpaka sasa hivi ukifika pale ile miti ipo.
Mm.
Watu nafunga zina turubali kwa juu kwa ajili ya kivuli, tunafanya ibada.
Okay.
Hiyo imefanyika tangu mwezi wa 7
Mwezi wa 7 mwaka huu.
mwaka huu. Mpaka sasa tuko pale katika hali ya shida, namna kusanyika kuabudu, kwa sababu ni nje nje.
Okay.
Mtu alikuwa amezoea ndani kuna vyombo vya muziki. Sasa leo yuko nje hakuna vyombo, anapiga makofi. Nimezihakiwa sana, yazihakiwa sana, tumesema sana kwa maneno magumu na mazito.
Mm.
Naona. Kwa hiyo mpaka sasa niko nje. Baada ya kuwa nimefukuzwa
Mm.
kutoka pale, nilikaa nikajiuliza sasa niende wapi? Ndio nikaa nimemtafuta mchungaji huyu rafiki yangu mwenye jengo hili.
Mm. Ah, okay.
Anaitwa Mikaeli Miguru.
Mm.
Huyu akanipokea. Ndiye anayehusika na Uamsho.
Okay.
Wana kikundi cha Uamsho. Akanipokea, akasema mimi nitakulea ukiwa unatafuta mahali pa kwenda.
Mhm. Mm.
Wapi utakwenda? Kafanya huduma, mimi nitakulea.
Mm.
Lakini pia nitakushika mkono kwa huduma yako unaoifanya ya utume ya kwenda kuhubiri, kufundisha sehemu tofauti.
Sehemu tofauti. Mm.
Mimi na huduma ya kwenda kuhubiri mikutano ya nje, lakini pia hata makongamano ya ndani inahubiri, na yanakuwa ni makongamano yenye uamsho.
Okay.
Unatokea uamsho mkubwa, mwagiko wa Roho Mtakatifu. Nimetoka kufanya mikutano hiyo, itafika nitaelezea.
Mm.
Basi huyu akaeleza, mimi nitakuwa na wewe pamoja na kanisa langu.
Mm. Mhm.
Pokea, akanipa kibali cha kuwa naendesha ibada kwa usalama kabisa na kwa amani. Kwa hiyo mpaka sasa tuko pale. Nafikiri hujafika tu, ungefika ukapaona jinsi mazingira yalivyo.
Okay.
Naona lengo la hawa watu la kufanya hivyo ni kunikomoa.
Okay.
Wanikomoe.
Mm.
Nini? Nitapata wapi chakula?
Mm.
Nitapata wapi nyumba?
Yeah.
Lakini namshukuru Mungu, baada ya kunifukuza Mungu amenisimamia.
Mm.
Ninaishi kwa neema ya Mungu, kwa muujiza, lakini pia nakula.
Okay.
Sijawahi kulala njaa na wala sijawahi kuja kufukuzwa kwa nyumba kwamba toka kwenye nyumba. Nipo ninaendelea kwenye huduma.
Ingawa kuna nyumba umepanga.
Ile nyumba nimepanga.
Okay.
Ile nyumba nimepanga nalipia. Kwa hiyo niseme tu kwamba pengine akawepo mtu au ni mtumishi unapitia haya ya kubezwa na watu wako au umekataliwa, unasema vibaya, usikate tamaa, Mungu yupo.
Mm. Mm.
Tazame Mungu aliyekuita, na huyo ndiye msaada wako.
Ni kweli.
Kimtegemea yeye atakusaidia. Na watu wengi hapo wamefeli, kwa sababu baada ya kufanyika hayo nimeitwa na watumishi wengi sana ambao wanafahamu kwenda kufanya na huduma, lakini sikuvutika, kwa sababu si wote walioitwa kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Wengine wapo kwa ajili ya mambo yao tu, lakini vile vinakuwa ni viegesheo tu, wamejiegesha ili kuonekana wanafanya kazi ile, lakini wana mambo yao.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo ningelikuwa ni mtu mwenye moyo hamaki, ningekuwa nimeshaenda kwenye huduma hizo ambazo zinavuma. Wapo watu wanafanya huduma kwamba ukija kwetu tunakupa pesa, tunakuwezesha, tunafanya hivi.
Mm.
Sikushuhudiwa kufanya kitu kama hicho. Moyoni mwangu niliomba Mungu, nikamsikiliza Mungu nini anachonielekeza nifanye.
Mm. Ndio.
Naona nikawa nimetulia kabisa, sikuvutwa na vitu ambavyo watu wananiahidia watanipa.
Na. Mm.
Ilibidi nitulie tu, nimngoje Mungu.
Okay.
Na kwa sababu ya kutulia, nimemwona Mungu anajifunua pia. Tokea hapo sijakoma huduma yangu. Huduma yangu ya nje inaendelea tu.
Mm.
Inaendelea, inaendelea, inaendelea vizuri sana. Kwa hiyo mchungaji huyu wa kanisa hili amekuwa msaada kwangu hata kimaisha, upande wa chakula, lakini hasa katika safari zangu za kwenda kwenye huduma.
Mm. Okay.
Akanieleza kila unapoenda kwenye huduma usikose kuniambia, nitakusafirisha kwenda, kurudi watakusafirisha huko.
Okay.
Kwa hiyo nimekuwa nikisafiri, nimeenda sehemu mbalimbali, nimeenda visiwani huko, nimehubiri, nimeenda Karagwe nimehubiri. Yeye amehusika kunisafirisha na kanisa lake, lakini pia nimeondoka kwenda kwenye huduma hii mikoa mitatu niliyozungukia. Yeye amehusika kunisafirisha, kunishika mkono, nimeenda nimehubiri na mpaka nimerudi. Na sasa nina mwaliko wa kwenda Karagwe wiki ijayo, nitaanza mkutano wa Karagwe.
Okay. Ah.
Naona niko pamoja. Kwa hiyo huyu baba amekuwa faraja kwangu sana katika huduma, lakini pia katika maisha.
Mm.
Nini yalisema maneno mabaya sana ambaye yatatokea kwangu, lakini ni kwamba namshukuru Mungu.
Mm. Mm.
Kadri walivyosema mabaya ndio mema anazidi kuja.
Kuja.
Hata kuja kwako hapa wewe, mimi naona ni mema.
Amina, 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 amina.
Kwa sababu hatukufahamiana.
Ni kweli.
Wewe kunijua, hata mimi sikujua.
Yeah. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Na katika fikira zangu sikuwahi kufikiri kwamba yupo mtu wa namna hii atatokea siku moja ili tuweze kufanya hivi kama hivi, huduma kama hii.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kumbe ni kwa sababu ya kumtegemea Mungu. Baada ya kumsubiri Mungu, Mungu amekuvuta kwamba nenda, kuna mtumishi wangu huku akakueleze mambo haya.
Mm. Okay.
Unaona? Kwa hiyo umefika, ninaona ni mkono wa Mungu.
Mm.
Naona ni mkono wa Mungu.
Amina.
Leo na ninaongea na watu mbalimbali katika dunia hii, watu wa kila taifa. Kwa hiyo nina sababu ya kumshukuru Mungu kwamba ni Mungu amefanya na wala si mimi. Wito wangu kwa watumishi wa Mungu na wenye wito wanaotarajia kumtumikia Mungu,
Mm.
kuondoa moyo wa hamaki, hata kama anapokuwa amewakuta haya kwenye ministry zao, kutulia na kumngoja Mungu.
Mm. Mm.
Mungu ataonyesha njia na Mungu ataonyesha mlango, na lazima mafanikio yawepo makubwa. Naona sasa nikiwa naendelea katika swala hili
Amina, amina, amina. Kwenye huduma yako hapo ambayo umeianza mwezi wa 7.
mwezi wa 7
Sasa hivi bado kuna pengine kuna mtu anakutazama hapo na anaweza akafanya chochote katika kuhakikisha huduma yako inakaa vizuri.
Ndio.
Ni vitu gani pengine unavihitaji kwenye huduma yako ili ikamilike?
Ili kamilike huduma yangu.
Mm.
Huduma yangu mpaka sasa kweli nilipo niko kwa nyumba ya kupanga ambayo mazingira yake si mazuri,
Mm. Mm.
inanisumbua. Bado nasumbuliwa na uhitaji
Mm.
wangu mwenyewe na familia.
Mm.
Anahitaji kula, anahitaji kuvaa, lakini watoto wanahitaji kusoma. Hilo ni changamoto kubwa sana. Inapofika umeingia kwenye uhitaji huo, watoto wanakosa haki zao, linanisumbua sana. Naona mpaka sasa kuna mtoto mmoja ameshindwa kuendelea na masomo kwa sababu ya kukosa fedha.
Okay.
Na hilo nalo limesumbua akilini, kama nimemnyima haki yake ya maisha, alitakiwa asome aendelee.
Okay.
Naona. Lakini kitu kingine mpaka sasa hivi hapo nilipo sina kiwanja. Sina kiwanja, inahitaji nipate kiwanja ambapo kitakuwa ni kituo maalum cha kwangu.
Mm.
Hata nikiwa naenda kule
Mm.
nikirudi na nina kituo cha kwangu.
Okay.
Naona mpaka sasa hivi na mchungaji ambaye ameshika ile kazi, msaidizi ambaye anaendelea na kazi. Sasa nikiwa narudi kwangu. Kwa nahitaji kiwanja, lakini pia nahitaji jengo.
Mm.
Naona nahitaji jengo la kuabudia ambalo utafanyia shughuli zote za ibada na semina na vitu vingine.
Mm.
Lakini nahitaji vyombo pia.
Okay.
Mji huu kama unavyoona uko chini ya sehemu kubwa, uko chini ya ushirikina.
Mm.
Uko chini ya ushirikina. Ndugu mwandishi, hapa kuna wizi.
Mm.
Kuna wizi mbaya sana wanaita sijui chuma ulete. Kuna wafanyabiashara wengi sana hapa wanalizwa.
Okay.
Wanafanya biashara lakini wanapoenda kusanya mauzo yake haoni chochote.
Yeah.
Kwa hiyo wanalia.
Mm.
Lakini pia kuna ushirikina wa kichawi.
Mm.
Wanafanya kazi kwa ushirikina. Kwa hiyo watu wengi sana wanaharibiwa kazi zao. Watu wanaenda wanachukua nyota zao, wanazitumia wao wenyewe.
Okay.
Huu mji unavyouona hivi. Lakini huu mji sijui niite vibaka wapo kwenye mji huu, sijui watu gani, nashinda hata niwaweke kwenye kundi gani, kwa sababu wanavamia nyumba za watu.
Okay.
Usiku ukiwa umelala utakuta mlango umefunguliwa, hata kama umefunga. Umefunguliwa mlango, kama kuna fedha popote ulipoweka, amechukua fedha, wamechukua simu, anaweza akachukua sola na vitu wanavyotaka wao kuchukua ukiwa umelala.
Wewe ukiwa umelala. Mhm.
Kuna jamaa mmoja amemwiba,
Yeah.
alikuwa amelala yeye na mke wake, walijikuta wako chini, wamelala chini, jamaa amechukua godoro, wameondoka.
Hao walitumia uchawi hao.
Ni uchawi, unatawaliwa sana na ushirikina huu mji. Kwa hiyo bado unahitaji Injili, lakini mji huu umetawaliwa na ulevi mkubwa sana ambao uko mahali hapa. Lakini bado mji huu kama vitu hivi vitaharibika ni mzuri sana, hata kwa kuja kuwekeza, kwa sababu ni maarufu kwa kilimo cha miogo, kilimo cha viazi, kilimo cha mahindi, lakini na mpunga pia.
Mm. Okay. Mm.
Naona hapa ukija mwezi wa pili, kuanzia mwezi wa pili utakuta soko la viazi
Soko la viazi.
viazi vingi, watu wanatoka Dar es Salaam, Morogoro mpaka nje ya nchi kuja kuchukua viazi.
Okay.
Sasa ni mji mzuri sana kwa uwekezaji, lakini wengi hawakai hapa kwa sababu ya wizi kama huo, ushirikina kama huo ulioko mahali hapa.
Mm.
Watu wanalizwa sana mwako kuondoka, lakini haya hayawezi kuondolewa na kitu kingine isipokuwa ni Injili.
Kuondoka. Mm.
Sasa ili Injili ihubiriwe hapa, tunahitaji vitu kama hivyo nilivyotaja. Tunahitaji kiwanja, tunahitaji jengo, tunahitaji vyombo, lakini pia hata kuwezeshwa kimaisha, ili nitumike kwa amani mahali hapa na hata kwenye nchi yangu ya Tanzania nifike, na kwenye nchi zingine nifike kwa ajili ya kupeleka Injili.
Mm. Okay.
Nafikiri vitu hivyo navihitaji zaidi.
Sawa. Sasa namba ya simu mtu anaweza akakupigia?
0627 56 83 88.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Nirudie tena 0627 56 83 88.
Ndio. Ndio. Mm. Hiyo ni ya Halotel.
Hiyo ni Halotel, lakini Voda 0756 40 26 51.
Eh. Eh. Mm.
Narudia tena 0756 40 26 51.
Okay.
Hiyo namba yangu ya Voda.
Ah, sawa. Nafikiri tuendelee.
Tuendelee.
Mhm.
Kwa sababu hiyo
Mm.
kuna uhitaji mkubwa sana
Yeah.
wa watu kutaka kumjua Mungu kwenye eneo hili.
Sawa sawa. Mm.
Na bado huduma zinazofanyika hapa zimekuwa duni sana, kwa sababu watu wengi wamekamatwa na hiyo nguvu, bado wanahitaji kufunguliwa,
Mm. Wawe huru.
wawe huru.
Mm.
Naona. Lakini pia baada ya kujiunga na huduma hii ya Uamsho,
Mm.
nimetokea kuwa baraka sana kubwa katika maeneo mbalimbali. Naona huduma yangu imetambulika utume na uinjilisti ya kwenda.
Mm. Mm. Mm.
Naona. Kwa hiyo mpaka sasa hivi niko kwenye huduma hii ya kwenda.
Sawa.
Lakini
Mm. Tuendelee.
wito wangu
Mm.
zaidi umejikita kuwafikia watu,
Kufikia watu.
na hata wale ambao hawajafikiwa, hasa ambao hawajafikiwa wako kwenye mazingira magumu kama nilivyoeleza visiwani, lakini pia nimeenda hiyo mikoa,
Okay. Mm. Mm.
nimekuta watu wana shida.
Okay.
Yaani mtu hawezi hata kusogea kuwasikiliza. Naona nimehubiri sehemu moja inaitwa Ikulamawe, hawezi hata kusogea kusikiliza. Kwa nini? Wanaamini uganga, mizimu na uchawi.
Mm.
Kwa sababu anaogopa akisogea hapo anaweza akapoteza vitu vyake, anavithamini vile vitu. Yaani wanathamini uganga, mizimu na uchawi kuliko Mungu.
Okay.
Hawamjui Mungu.
Mm.
Na maeneo hayo watumishi wengi wa Mungu walishafinywa.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa sababu walishafinywa hawana nguvu.
Hawana mpango.
Sasa nimeenda nimefanya huduma hiyo, ilikuwa ya wiki nzima.
Mm. Yeah.
Mwisho wa siku watu walisogea.
Mm.
Ndugu mwandishi, huduma niliyoifanya pale, wakati mwingine nilikuwa nalala mpaka saa 7 za usiku, saa 8.
Okay.
Ninafanya kazi ya maombezi, kazi ya maombezi ya kuombea, kufungua watu wamefungwa na mizimu.
Mm.
Nini kilichofunga? Wengi ni wagonjwa
Miguu.
miguu, vifua, kichwa, tumbo.
Mm. Mm.
Sasa kila unapozungumza naye
Mm.
akieleza, ukimwombea, ukimwekea mkono anaanguka chini.
Okay.
Nini? Nguvu za giza zimemkamata. Kwa hiyo nilijikuta nafanya kazi ya ziada sana na nikitumia nguvu nyingi kwa wiki nzima.
Mm.
Nilichoka sana.
Mm.
Unalala saa 6, nalala saa 7 mpaka saa 8. Watu wamepangana mstari hivi kama anaenda kumuona daktari.
Okay. Mm. Okay.
Naona. Nimetoka hapo nikaenda sehemu moja inaitwa Marwilo.
Mm.
Huko ndo nimekuta shida kubwa. Watu walishaonewa. Na penyewe vile vile.
Mm.
Naona nimehubiri Injili, nimewavuta watu wengi kuja kwa Yesu.
Mm.
Yesu alifanya makubwa sana. Nimetoka hapo nikaja sehemu wilaya kwa Mwanza, wilaya Kwimba, sehemu panaitwa Nkalalo.
Mm.
Nimekuta sura ile ile.
Mm.
Maeneo yale yanahitaji huduma, na kwa sababu ya huduma nilizoifanya kwenye hiyo mikoa na maeneo hayo,
Mm.
niliona uhitaji mkubwa sana katika vijiji kuwafikia watu, kuhubiria neno la Mungu, wamjue Mungu, watokana na kutegemea mizimu, waganga na uchawi, ili wamjue kama Mungu yupo, kwa sababu watu wametegemea vitu hivyo, lakini wala havijasaidia.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Miaka wengine nilikuwa nauliza, amekuwa na hali hiyo zaidi ya miaka 20.
Miaka 20.
Miaka 20.
Okay.
Mfano kuna mama mmoja niliyemwombea. Mama huyu ameugua tangu mwaka 89.
Mm.
Huyu mama aliugua akavamiwa na nguvu za giza.
Mm.
Akawa na tumbo kubwa.
Mm.
Unaona? Akawa na tumbo kubwa.
Mm.
Sasa ile tumbo akawa kama mjamzito, wengi walifikiri labda mjamzito.
Okay.
Alitembea sana kwa waganga, anasema ng'ombe zangu nyingi zimeenda, pesa nyingi zimeenda, lakini sikupata msaada wote.
Mm.
Sasa lile tumbo lilikuwa linafunga haja.
Okay.
Unaona? Lilikuwa linafunga haja, kujisaidia haja kubwa mpaka anywe dawa.
Okay.
Atumie dawa fulani zikalainishe tumbo ndipo aende kujisaidia.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anaweza kuishi hata siku mbili bila kujisaidia haja kubwa.
Okay.
Naona? Nikamkuta yule mama yuko kwenye mateso makubwa. Sasa baada ya kuliamini neno na tukaomba, ikatokea mizimu, pepo wengi sana ambao walikuwa wamemshika na kumtesa. Naona? Wakawa wameondoka. Ile kuondoka lile tumbo likaisha polote.
Likaisha.
Likaisha lote.
Okay.
Nimeacha yule mama mzima. Nimeacha yule mama mzima. Anajisaidia vizuri. Kula vizuri, kwa hali vizuri, sasa hivi anakula vizuri. Sasa kutokea na hali hiyo, wale mizimu waliondoka wakaingia hata kwa watoto wake wa kike. Ana watoto wawili.
Ah, okay.
Wote wakaanza kuteswa. Mpaka imepelekea wale watoto kutokuolewa. Kila anapoenda kuolewa anaachika. Yaani yaonekana yale mapepo yamewaua, yamewamiliki wao.
Okay.
Kienda kuolewa tu yanatoka kwa wanaume. Yanatoka kwa wanaume. Sasa wako pale nyumbani. Naona wameteseka hawa watoto. Sasa baada ya kumwombea mama na watu kaombea mabinti wakubwa, mwingine wa mwaka 90, wa mwaka 90, mwingine mdogo wake wanafuatana. Ni wakubwa lakini wako nyumbani, nani awaoe? Sasa wanateseka wale mpaka na watoto wao wameshaanza kuteseka sasa. Naona ni shida ziko kijijini, wengi ni wagonjwa. Ni wagonjwa nini? Sio magonjwa ya kawaida, wamekamatwa na nguvu za giza. Wanahitaji msaada wa neno, wanahitaji msaada wa maombezi. Nani aende kule? Kwa sababu kule kuna uhitaji mkubwa kuliko mjini.
Kuliko mijini.
Unapoenda kuwahudumia watu wa kule, usitegemea atakupa chochote. Ni watu maskini. Ile mizimu imefanya kuwa pia maskini. Hawana vitu chochote. Hata kama utaenda kuwahudumia, usifikiri kwamba atakupa chochote. Hata kama atatoa chochote, hakikizi. Unaona? Hakikizi hata kidogo. Kwa hiyo ili kuwafikia wale watu na kuwasaidia inahitaji supporter.
Yeah.
Unaona? Inahitaji supporter ili kuwasaidia. Nimefungua watu wengi sana. Mama mwingine alikuwa na tatizo la madonda ya tumbo.
Mm.
Madonda ya tumbo ambayo amemsumbua kwa muda mrefu.
Okay.
Niliomba akafunguliwa. Mwingine mgongo, wapo wengi.
Mm.
Naona nilipata mzigo mkubwa sana kuwafikia watu hao.
Okay.
Kwa sababu ni watu ambao Mungu anahitaji. Yesu amekufa kwa ajili yao, lakini nani awafikie?
Mm.
Nani ataenda kutumika kule? Watumishi wengi wanakwenda wanakimbia. Kwa nini wanakimbia? Kwa sababu ya uhitaji.
Okay.
Wanashindwa kuhimili maisha ya kule kwa sababu hakuna uwezeshaji. Lakini kama kuna watu wataguswa na kitu hiki
Yeah. Ndio.
ili kuwezesha, ili tuweze kufanya huduma hii, maana yake nitafikia watu wengi sana na nitawasaidia hasa katika mikoa hiyo, na kama ipo mikoa mingine tutafika.
Mm.
Watu wamefungwa na uchawi. Hakuna kitu kingine cha kuweza kunyamazisha uchawi tofauti na Yesu, tofauti na Injili, tofauti na watumishi wa Mungu.
Okay.
Ni watumishi wa Mungu pekee ndio ambao wanaweza kunyamazisha vitu kama hivyo vinaharibika.
Mm.
Nikumbushe tu kitu kimoja kwamba kijiji nilichozaliwa
Mm.
kabla halijaingia kanisa kilikuwa ni kijiji ambacho kimetawaliwa na ulevi, uchawi na uzinzi. Kwa hiyo watu walikufa ovyo sana, ndoa hazikudumu, ilikuwa ni uzinzi wa hatari tu, watu walikufa, uchawi ulikuwa hatari sana.
Okay.
Lakini nilipoingia kanisa katika lile eneo la kwetu, wakaanza kuamini moja pale moja pale, ni kwamba ushirikina ulikufa, uchawi ukafa, ulevi ukaisha, watu wakasababika kwa wazuri.
Okay.
Kutokana na nini? Neno la Mungu. Neno la Mungu nuru, lakini neno la Mungu pia ni nguvu inayofungua maeneo na kuyaweka huru.
Mm. Yeah.
Lakini eti umwaminije bila kumjua, wasiyemjua?
Yeah.
Kwa hiyo lazima wakahubiriwe, wakishahubiriwa watamjua na watakuwa wameokolewa.
Yeah.
Lakini inahitaji supporter. Watu tumeitwa kwa huduma mbalimbali.
Mm.
Kuna mwingine ameitwa kwa huduma ya biashara.
Mm.
Sasa unafanya biashara una pesa. Sasa kama unafanya biashara una pesa, elewa kuna upande mwingine ameitwa kwa huduma nyingine. Tunaishi kwa kutegemeana ili kwamba tuweze kuishi na tuyamudu maisha.
Ndio.
Tunategemeana. Huyu mtumishi wa Mungu naye ameitwa kwenye eneo hilo.
Yeah.
Ili uwe na amani lazima mtumishi wa Mungu awepo. Bila mtumishi wa Mungu kuwepo na kulihubiri neno, amani ni ndogo.
Mm.
Ipo lakini itakuwa ni kidogo sana. Kwa hiyo unaweza ukawa unaona unaendesha kazi zako kwa amani na unafanikiwa. Usifikiri kwamba ni kwa sababu ya akili yako, kwa sababu wewe unafahamu sana. Hapana, kuna upande wa pili ambao wanaomba amani kwa ajili ya nchi hii.
Mm.
Wanahubiri neno la Mungu na nguvu za giza zinaharibika.
Yeah.
Unaona, zinaharibika. Kwa hiyo ndio unapata amani, maisha yanaendelea. Sasa kwa sababu hiyo, kama wewe umeitwa kwa namna hiyo, ni vizuri kuwakumbuka hata hawa. Pengine hata wewe nasema ulikuwa ni mhanga wa hayo, uliteswa, lakini pengine ukaombewa, ukafunguliwa. Sasa umefunguliwa na umekuwa huru. Wapo sasa wengine ambao bado wako chini ya nguvu za giza ambazo zinatawala na kumiliki.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri kutoa, kuwezesha hawa watu ambao Mungu amewatuma kufanya ile kazi waweze kuifanya. Naona kitu kama hicho. Lakini pia nimeitwa kwa huduma hiyo ya mikutano, lakini pia hata kwenda nyumba kwa nyumba.
Nyumba kwa nyumba.
Sasa hii ya nyumba kwa nyumba imenifanya kukutana na matukio mengi.
Mm.
Nitaelezea matukio mawili nikiwa katika huduma.
Sawa.
Nikiwa katika huduma ya nyumba kwa nyumba, nilienda kumkuta mama mgonjwa anajipu hapa.
Mm.
Ana wiki hizi mbili.
Ndio.
Ameenda kupima jipu walione.
Mm.
Yule mama analia.
Yeah.
Analia, hawezi kula, ana wiki mbili hali ameshakonda. Ndugu zake wamefanya kila namna lakini hawakuweza kumsaidia. Sasa ndo nikafika pale nikakuta mkusanyiko, wanawaza tufanye nini? Hawana namna kufanya. Sasa nimefika pale ninahubiri, namhubiri Yesu. Fika pale nilipoeleza, jamani, Yesu anaponya. Hata huyu mkimwamini Yesu anaweza kumponya. Yule mama analia tu. Analia tu, nikamsemesha yule mama akasema, ananionyesha ishara tu. Yule mama wakakubali, mchungaji, tuko tayari, muombee.
Mm.
Muombee. Yule mama nikawa nimemwombea. Kumwombea hivi, kumbe ni nguvu za giza.
Okay.
Uvimbe ni nguvu za giza.
Okay.
Ametumiwa mapembe, yapo vitu uchawi fulani wanaotumia Waha.
Mm.
Ametumiwa mapembe, yale mapembe ameenda akamwingia. Yeye anafikiri uvimbe, kumbe sio uvimbe wa kawaida.
Okay.
Ni nguvu za giza. Baada ya kuweka mkono ikalipuka. Sema tumetumwa kuja kumuua.
Mm.
Tumetumwa kuja kumuua.
Mhm.
Kwa hiyo tunataka tumnyonge.
Mm.
Naona. Nikawa nimeomba yale mapembe yakaondoka. Sasa alipoondoka ndo kazilika uvimbe wenyewe ukapasuka, akapasuliwa hospitali.
Okay.
Uchafu katoka, akawa mzima mpaka sasa hivi yupo.
Okay.
Ni mshirika. Lakini mama mwingine nikiwa katika huduma hiyo ya ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu,
Mm. Mm.
nikamfikia, akanikuta jirani ninamhudumia mtoto ambaye alikuwa ameanguka shuleni, ameangushwa na nguvu za giza. Hapa pia kuna wakati watoto wa shule wanavamiwa na nguvu za giza.
Mm.
Hakuna mwingine anayesaidia, tunaomba kwa ajili yao. Sasa nikiwa namhudumia yule mtoto akafunguliwa, na yeye akaona, akaniambia na mimi na mtoto ana tatizo la moyo.
Okay. Mm.
Leo miaka 4, kila mwezi tu tunaenda hospitali mara 4, safari 4 kwa ajili ya kumhudumia mtoto. Ana tundu kwenye moyo, anaweza akapona. Nikamwambia Yesu anaponya.
Mm.
Yesu anaponya, ukiamini atamponya mtoto wako. Basi kanipeleka kwake tukaomba yule mtoto.
Okay.
Mpaka sasa hivi ni mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Yule mtoto niliomba, na walikuwa wameenda mara ya mwisho akapewa rufaa kwenda Muhimbili, kwamba hapa tulipofikia ni mwisho, hatuwezi kumtibu tena mtoto wako.
Yeah.
Tatizo limeshakuwa kubwa.
Mm.
Alikuwa ameshamaliza vitu vyake, ameuza mashamba, alikuwa na ng'ombe ameuza.
Mm.
Yaani ni mtu ambaye hakuna maendeleo kwa ajili ya kumtaka kuokoa yule mtoto asije akaangamia.
Yeah. Mm.
Lakini tangu nilipoomba mpaka sasa hivi ni mwaka mzima, yule mtoto yupo mzima, anaitwa Miriam mpaka sasa.
Mm.
Lakini wengi tu hapa kumekuwa na matukio ya uchawi wa nyoka kuumwa, kung'atwa na nyoka uchawi.
Okay. Ah,
Kijana mmoja aling'atwa na huo uchawi, mkono wake ukaanza kuoza.
mkono wake.
Kwenye kidole hiki akiwa anajenga nyumba, ni fundi wa kujenga. So wakati anatoa udongo hivi, kasikia kama vile amechoma kamwiba.
Okay.
Sasa kuchoma kamwiba pale hakujali, akaendelea na shughuli zake, lakini ule mkono ukaendelea kuuma.
Yeah.
Kile kidole kaendelea kuuma. Maumivu yakazidi, akaacha mpaka kazi.
Okay.
Sasa ikaanza kuuma, tukafikiri labda sasa kuna ugonjwa fulani huku wewe unakamata unatafuna kidole.
Yeah.
Sio unaitwaje kwa Kiswahili? Unatafuna kidole. Sasa tukafikiri ule ni ule ugonjwa. Kushtukia mkono umevimba umefika humu.
Mm.
Umevimba pia umefika humu, umekuwa mweusi.
Ah.
Sema hii nini? Hebu tuombe. Nikaomba kwa ajili ya yule kijana. Zikazilika nguvu za giza.
Okay.
Sema tumetumwa kuja kunyonga.
Mm.
Tumwa kuja kunyonga. Tukamwombea, tukaomba, tukafukuza zile nguvu za giza zikaondoka. Yule kijana akafungua, akasema uchungu ule ulikuwa umekaribia kufika kwenye moyo.
Kwenye moyo.
Alikuwa ameanza kuwa karibu anazimia.
Mm.
Nilipoondoka akawa mzima. Baada ya siku mbili tatu kile kidole kikapasuka.
Mm.
Katoka usaha mwingi, akapona mpaka leo.
Okay.
Ushirikina. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya hizo huduma za nyumba kwa nyumba, ninapambana na matukio mengi sana.
Mm. Mm.
Mama mmoja naye nipambana naye, yeye akiwa mapepo yamemfunga kizazi.
Mm.
Yamemfunga kizazi.
Mm.
Hawezi kizazi, akibeba mimba anatoa.
Inatoka.
Beba mimba anatoa. Tulipoomba mpaka sasa mimba haijawahi kutoka.